Wakiongozwa na Vincent Adana, Mildred Andeka pamoja na Benjamin Kizika walilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao, kufanya kazi kupita muda waliokubaliana na kufukuzwa kazini kiholela.
Na wakatuambia tu vizuri watakuwa wanalipa watu pesa after 3 weeks. Ukienda kudai haki yako, mtu mzuri nitakananga akiona dalili ya pesa kama hakuna, ana alert watu wake mapema ili watu wakae wakijua hakuna pesa. Lakini nafika time ya pesa, ukiambia engineer hapo sasa Kiingereza anataka tu kukuchapia.
Sasa utakujaje kazi, material inaingia na wewe uko kazi haupati mshahara. Hiyo material inanunuliwa na nini?
Mbia sisi hii masaa tunamwandikia overtime, hakuna overtime tunapata.
Wanadai kuwa mkandarasi anayesimamia jengo hilo amebadili sheria kinyume na makubaliano yao na kuongeza muda wa kufanya kazi.
Kwa baada wiki 3 kuisha, siku ikifika wanakuja wanawaambia mpaka next week. Kwa mfano ilifaa tulipwe last Saturday after 3 weeks kuisha. So wakatuambia Wednesday, jana ikafika mahali wakatuambia pesa itaingia lakini late. So wakati tumeingia hapa asubuhi ikabidi tuseme sisi kabla tuchaona pesa yetu kwa simu hatuendelei na kazi.
Pesa hapo inatakana tulipe shilingi 600, lakini sisi tunalipa shilingi 500. Lakini engineer alifika mahali akasema kwenda masaa ya lunch only 20 minutes. Watu wakuwa wameingia kwa site. Sasa hapa mtu time ya kwenda nyumbani ana.
Aidha, wanahangaishwa na wamiliki wa nyumba wanazoishi kwa kuchelewa kulipa kodi, huku kina mama waliowakopesha chakula wakiendelea kuwadai.
Niko na hoteli hapa Sichirai ya kuuza githeri. Sasa nimepatia hawa wafanyakazi githeri karibu wiki 3 hawajanilipa pesa yangu na stock imepunguka. Sasa nilikuwa naomba hivi, afadhali wafanye nini? Walipwe pesa yao, wanilipe pesa yangu, ndio ili mimi nipate tena stock ya kuendelea kuwapatia chakula. Nikikaa nyumbani watoto watakula nini? Nao tena wanalalamika, nikiwauliza pesa wanalalamika.
Msimamizi wa jengo hilo akikanusha madai hayo na kuwataka kuwa watulivu ili kulipwa pesa zao.
Alafu kuna upakuzi. Kazi kuchagua kama mwenye anapanganga kazi kama muelewani kwa tamu hautafanya kazi na matusi. Hata saa hizi tumepeana heshima, kazi imeendelea, lakini kuna masaa zinafika tu leo hiyo hiyo kazi haitaendelea.
Ukipata shida engineer hawezi fuatilia. Hata upate, mimi there is a time nilitungwa hapa na shindano, hakuna mwenye alifuatilia.
Tuko uhuru, unaweza kufanya kazi, mkono inafanya kazi na mdomo inaongea. Kama anakwambia nimekuona, wacha kesho utaniona.
Kuna vitu walisema hapa tukate NHIF. Kuna wenye hata hatujapeleka namba ya NHIF lakini pesa zetu zinakatwa.
Kwa upande wake, mtetezi wa haki za wafanyakazi Benjamin Kizika ameitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kuhakikisha kuwa wafanyakazi hao wanalipwa pesa zao kwa kufuata sheria na mkataba waliokubaliana.
Matajiri ambao wanataka kazi yao ifanywe, lakini hawataki kurudisha mkono kwa wafanyakazi vile inatakikana. Unapata ukisimamisha mtu anaenda namna hivyo, na sheria ziko vile zimeandikwa. Tuko na serikali, tuko na labor office hapa, sisi kama watu wa union tuko na hawa, ni haki yao kikatiba.
Ken Wasike, Nyota TV.